Maandalizi ya michuano ya volleyball inayotarajiwa kuandaliwa mnamo wikendi katika kaunti ya Mombasa yamekamilika. Akizungumza na Benvin TV, naibu katibu wa mchezo wa volleyball kaunti ya Mombasa, Ali Gedi Dida, amesema jumla ya timu 17 za wanaume na timu 7 za kinadada zimethibitisha kushiriki michuano hiyo itakayoandaliwa katika uwanja wa Miritini World Bank.
Tunawaalika watu wa Mombasa County na Coast Region, tournament ambayo ita take place kesho asubuhi, God willing, na ita run Saturday na Sunday pale Miritini World Bank, na mdhamini mkuu ambaye ana sponsor hii tournament anaitwa Mr. Paul Wanyama, ndio atakuwa anasimamia hiyo tournament. Na team so sasa tayari tushafanya draws ya team, tumepata teams ya wanaume 17, upande ya ladies team 7, na kuna timu za shule inakuja pia, tumefanya wao na draws. So nawaomba tu Wakenya wote kesho wakuja wahudhurie.
Dida na naibu mwenyekiti wa muungano wa volleyball kaunti ya Mombasa, Mengo, amewahimiza wachezaji na mashabiki kuzingatia nidhamu.
Ile ingine tulikuwa tunawahimiza wachezaji, team managers, mashabiki, sote tudumishe amani na tuwe na nidhamu katika ile siku mbili tunacheza hiyo katika ile volleyball. Upande ya usalama tumeangalia kila kitu iko sawa, uwanja imesetiwa, kila kitu iko sawa.
Sports nowadays, it's a nice venture which you can get employed, and we are trying our level best as the office of the Mombasa County to promote the game and take the game to all the sub-counties, the 6 sub-counties here in Mombasa. Ile nataka tu kuhimiza ni discipline. Without discipline in sports, you cannot move forward.
Viongozi hao aidha wametoa wito wa kuongezwa kwa viwanja vya mchezo wa volleyball kaunti ya Mombasa, kwani kwa sasa kiwanja pekee cha mchezo huo ni kile cha Changamwe.
Viwanja vya volleyball hapa Mombasa ni vichache. Hapa Mombasa ndio tuna kiwanja kimoja peke yake ambacho ni Changamwe Volleyball Grounds, and this is a historical ground. It's the only volleyball ground we have in Kenya. This is where volleyball started, and we are just praying that the county government and the national government to try and assist us to construct a hall for us, a gymnasium for us, so that at least we can continue helping the sport.
Na International Youth Day Mombasa County wametusaidia na uniform kila team ambayo anacheza katika Mombasa County Volleyball Association, na wametusaidia mipira na net. Jambo kwa hiyo bado haitoshi, lakini tunawaambia Mombasa County now that devolve na sport amekuwa devolve, sasa kazi kwao na sisi tunawasaidia as much as we can as an organization.
Mshindi katika michuano hiyo inayodhaminiwa na Paul Wanyama atapata tuzo ya kombe na vilevile pesa taslimu. Ali Vincent, Benvin TV.